Wadau wa kilimo mkoani Iringa wamezungumzia umuhimu wa watafiti wa mbegu za mazao mbalimbali kuendelea kuboresha mbegu zinazotumiwa na wakulima ili waweze kushindana kwenye soko la kimataifa. Wadau hao wameeleza hayo kwenye kikao cha Baraza la Biashara la mkoa huo, ambapo pamoja na mambo mengine imebainika kuwa mbegu zisizo na ubora zimekuwa kikwazo kwenye soko na hivyo wakulima kubaki na mazao yao. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Miongoni mwa wajumbe wa kikao cha Baraza la Biashara la mkoa wa Iringa ni wafanyabiashara na wakulima waliolalamika kuwa baadhi ya mbegu za viazi zinazolimwa mkoani Iringa hazina soko nje ya nchi na hivyo mkulima kupata hasara. Na hapa wakatoa ushauri kwa watafiti wa mazao ya kilimo.
Ni kweli kwamba mbegu zetu za asili, wataalamu wa kilimo hebu waendelee kuzifanyia uchunguzi ili lile wazo la kusema kwamba mbegu inayotoka nje ya Mara tuepukane nayo.
Unapolima viazi 60%, unapolima viazi na mbegu 60% huwaga ni mbegu, inakuwa saizi ya yai ambapo ndio inafaa kwa mbegu. Asilimia nyingine 40 ni viazi vikubwa, vinakuwa vimekuwa sana vikubwa, havifai kwa mbegu kwa sababu.
Aidha, wajumbe hao wakapokea taarifa ya kutambulishwa rasmi kwa kilimo cha zao la stevia linalozalisha unga wenye utamu wa sukari kama miwa. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayozalisha stevia nchini, James Davison, amesema pamoja na kutumika kwa walaji wa kawaida, unga mmea wa stevia unaofanana na mmea wa chai hutumika kwenye viwanda vya vinywaji.
If you had asked me the question 5 years I would have said I don't know. But I can categorically say now that the adoption of stevia-derived sweeteners and other products from the leaf.
Wakizungumza kwenye kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza na mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla wamewatahadharisha wawekezaji wanaotambulisha mazao mapya kwa wakulima kuwa na uhakika wa masoko na mbegu.
Na soko yeye sasa akienda kuuza anauza na vile vya wakulima ambao wamemzunguka. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kukuza wakulima wetu na kuwaboresha, na hicho ndicho tunachokifanya kupitia SAGCOT. Wazalisha mbegu wa Mtanga wanafanya hicho.
Wadau wote wanaotaka kufanya kazi za kushirikiana na wilaya zetu au halmashauri, anzia kwa viongozi, anzia kwa kiongozi, nenda kwa mkurugenzi, na hakika mkurugenzi wako ukimkuta hana mambo ya longolongo.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.